Za Bodi ya Utalii, naitwa Devota Mdachi, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii. Tumewaita tena leo kwa ajili ya kuwafahamisha kwamba onyesho la kimataifa la utalii lijulikanalo kama Swahili International Tourism Expo ambalo linaendeshwa na Bodi ya Utalii, tumepanga kwamba onyesho hilo litafanyika tena mwaka huu mwezi wa 10. Mtakumbuka kwamba onyesho hili lilianzishwa rasmi mwaka 2014 na toka kuanzishwa kwake limeonyesha kwamba linakuwa kwa kiasi kikubwa kwa kasi, na kwa upande wa ubora tunaendelea kuiboresha, lakini pia kwa idadi ya washiriki kutoka ndani na nje ya nchi pia wanashiriki. Mwaka 2014 bodi iliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali 24 na tulikuwa na waonyeshaji ambao walitoka ndani ya Tanzania lakini nchi nyingine mbalimbali 40. Mwaka 2015 onyesho hilo liliweza kuvutia waonyeshaji zaidi ya 110 na tuliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali 39. Mwaka 2018 idadi iliendelea kuongezeka ambapo tuliweza kualika makampuni zaidi ya 152 na wauza safari wakubwa wa kimataifa wa utalii, yani tour operators kutoka nje walikuwa 300. Mwaka juzi 2019 tulikuwa na waonyeshaji zaidi ya 170 na tuliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 333. Kwa mwaka 2019 onyesho la SITE lilivutia washiriki kutoka nchi zipatazo 55 kutoka pande mbalimbali duniani. Baadhi ya nchi hizo ni pamoja na Uingereza, Marekani, Australia, Belgium, Botswana, Brazil, Canada, China, Czech, Estonia, Ufaransa, Hungary, India, Japani, Malaysia, Netherlands, Kenya, Nigeria, Norway, Oman na nchi nyingine. Onyesho hilo pia liliendelea kuwavutia wafadhili mbalimbali hasa kutoka Tanzania ambao waliweza kutusaidia kufanikisha onyesho letu. Kwa mwaka 2019 mfadhili mkuu alikuwa kampuni ya Global Vector Control Standard na wadhamini wengine walikuwa ni CRDB, Total, Hans Paul, Exicab, Most Higher International, Mlimani City Holdings, Auric Air, Precision Air, Flightlink, Ethiopian Airlines, Air Tanzania na makampuni mengine yanayotoa huduma za malazi na usafiri wa utalii. Tunategemea kwamba mwaka jana, bahati mbaya kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID hatukuweza kuendesha onyesho letu. Na sababu nyingine ambayo ilifanya tusiendeshe onyesho letu mwaka jana ni kwamba mawakala wa utalii ambao tulitegemea wangekuja kutoka zile nchi mbalimbali walishindwa kusafiri kutokana na mashirika ya ndege kusitisha huduma zao za kuja Tanzania, lakini pia wao kupata ugumu wa kusafiri nje ya nchi zao. Hata hivyo, tunashukuru kutokana na uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alisaidia kwa kiasi kikubwa kuiaminisha dunia kwamba Tanzania iko salama, na pia chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tuliweza kuandaa mwongozo wa namna gani ya kuendesha shughuli za utalii hasa katika hiki kipindi cha COVID. Masuala yote haya mawili yalisaidia sana kuifanya dunia kuamini kwamba Tanzania ni salama, na ndio maana sisi sasa tumeona kwamba ni wakati tutangaze kwamba tunaanza maandalizi rasmi kwa ajili ya maandalizi ya onyesho letu la Swahili. Tunatarajia kwamba onyesho hili mwaka huu litavutia tena mawakala wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Mmekuwa mkishuhudia mawakala pamoja na watalii kutoka nchi za Urusi, lakini Poland na Israeli wakija Tanzania pamoja na Hispania katika hiki kipindi ambacho Tanzania imefungua milango yake kwa utalii. Na ndio maana sisi kwa kushirikiana na ofisi zetu za ubalozi tunaamini kabisa kwamba tutaweza kuvutia mawakala wa utalii kutoka nje ambao wataweza sasa kuja Tanzania, lakini pia hata mawakala wa Tanzania ambao kwa katika hiki kipindi ambacho kuna mlipuko wa COVID-19 wameshindwa kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania na kupata biashara. Mtafahamu kwamba Bodi ya Utalii imekuwa ikiratibu ushiriki wa Tanzania Katika maonyesho mbalimbali ya utalii duniani, na tumekuwa tukienda na mawakala hao kwa ajili ya kushiriki katika maonyesho ya kimataifa. Lakini kwa kipindi hiki maonyesho mengi ya kimataifa ya utalii yamesitisha kufanyika hadi hapo hali itakapokuwa shwari. Na sisi kama Bodi ya Utalii tumeona kwamba kwa kuendesha onyesho hilo mwaka huu, basi tutakuwa tumetoa fursa kwa mawakala wa utalii na watoa huduma mbalimbali za utalii wa Tanzania kuendelea kutangaza vivutio vyao. Tunategemea onyesho letu mwaka huu litafanyika tena katika ukumbi wa Mlimani City kuanzia tarehe 8 mpaka 10 Oktoba. Na tumejipanga kwa kushirikiana na balozi zetu kuhakikisha kwamba onyesho hili linakuwa kubwa na zuri na bora zaidi. Tutakuwa tuna maonyesho hayo kwa hizo siku tatu, lakini pia katika muda huo huo tutakuwa tunafanya shughuli mbalimbali katika eneo letu la Mlimani City. Katika kipindi hiyo tunategemea kuendesha program mbalimbali na semina kwa ajili ya mawakala wa utalii wa Tanzania ili waweze kujifunza namna ya kutangaza utalii wao wa Tanzania hasa katika hiki kipindi cha COVID-19. Tunatarajia pia wakati wa onyesho kuwa na maonyesho kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo kuonyesha bidhaa zao za mikono, lakini pia kutakuwa kuna vikundi vya ngoma na burudani ambao vitakuwa vinaonyesha shughuli zao wakati wa onyesho letu. Nitoe rai kwa Watanzania wajiandae kwa mara nyingine tena kushiriki katika onyesho la site, lakini pia tunatoa fursa kwa ajili ya wadhamini mbalimbali wale wa mwaka jana, lakini pia wengine wapya ambao wana mapenzi mema na Bodi ya Utalii kuungana nasi kuhakikisha kwamba onyesho hili linafanikiwa. Tumetoa punguzo maalum, special discount, kwa ajili ya makampuni ambayo yatataka kushiriki na ambao watalipia kwa vipindi maalum kabla ya onyesho letu. Punguzo hizo ni kuanzia 50% mpaka 30%. Tunatarajia kwamba Watanzania hasa wajasiriamali na mawakala wa utalii, watoa huduma za utalii watachangamkia fursa hii na watashirikiana nasi kuhakikisha kwamba Swahili International Tourism Expo 2021 inafanikiwa. Asanteni.